Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wana Vumbua TV. Leo ni siku nyingine tena, siku ambayo tunaleta michezo na tetesi zilizotufikia, na muda huu ni asubuhi. Tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ya, hii ni Vumbua TV na mtangazaji wako naitwa FABIDIGO, FABIDIGO, FABIDIGO. Habari hii ambayo tunayo leo ambayo imetufikia au tumeipata ni habari inayohusiana na michezo, kuhusiana na tetesi za usajili ambao unaweza kuendelea na kuanza hivi karibuni, ili timu klabu zote ziweze kuanza kusajili, ziweze kusajili dirisha kubwa ili kuongeza wachezaji watakao watumia msimu ujao. Yani timu zote duniani zitaanza kusajili, lakini kuna timu baadhi Ulaya na nchini Tanzania zimeanza kufanya tetesi na kuwachungulia wachezaji wanaoweza kuwasajili katika kilabu chao. Kwa mfano, ukisikia labda Man City au Liverpool wanamtaja mchezaji fulani kutoka Bayern Munich kwamba wanamhitaji, hicho ni kitetesi. Kwa hiyo tetesi inawezekana ikawa ikachukuliwa, huyo mchezaji akachukuliwa kati ya hizo timu. Lakini vile vile Simba Sport Club wameanza kwa kutaja wachezaji watakaoondoka, pia wakimtaja mchezaji atakayeweza kurudi haraka haraka. Huyo mchezaji anaitwa Luiz Miquissone. Mchezaji Luiz Miquissone aliwahi kuwa mchezaji wa Simba mwaka huo wa 2020 na 21. 2020 na 21. Huyo mchezaji Luiz Miquissone alikuwa ni mchezaji wa Simba Sport Club ambaye alicheza vizuri mpira na kuwafurahisha wana Simba Sport Club. Leo sasa Luiz Miquissone amekuwa akiojiwa na waandishi wa habari wengi sana na akijibu comment za wana Simba katika akaunti yake ya Instagram akisema yu tayari kuja Simba na mambo yameenda vizuri. Luiz Miquissone anakuja Simba kwa mara nyingine tena. Viongozi wa Simba Sport Club wakaa mkao wa kula ili kumpokea Luiz Miquissone. Ni hatua nyingine ya Luiz Miquissone kucheza Simba Sport Club. Hayo ni maneno ambayo tumeyapata Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo FABIDIGO, FABIDIGO, FABIDIGO.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.